10 tuone katiba inasemaje kuhusiana na swala la uavyaji mimba. Na umeona hali ilivyo humu nchini kuhusiana na swala zima la uavyaji mimba. Umeona sheria, katiba inavyosema kuhusiana na uavyaji mimba, ni wakati gani ambapo unaruhusiwa. Umeona ile penal code inavyosema kuhusu wahusika wa uavyaji mimba, na mwanasheria yuko hapa studioni kutueleza na mengi zaidi, hasa Tiberius ulivyouliza, je, yule ambaye yuko tumboni kwani hana haki kwamba anaweza kutolewa wakati mama yuko hatarini? Atatueleza mengi zaidi, lakini pia tupokee simu zako. Tuko na Augustine Musyoki akiwa eneo la Milimani, Nairobi. Hujambo Augustine?
Ola kwanza.
Augustine, unanipata?
Hello.
Hujambo?
Poa.
Nazungumza na nani?
Na Gasik.
Oh, Augustine Musyoki.
Eh.
Haya, tueleze mchango wako ni upi kuhusiana na mada hii ambayo tunaijadili hii leo.
Mande leo nimeishika. Hello.
Nakupata, endelea. Nadhani runinga yako iko juu, sauti ya runinga yako iko juu. Naomba unapotupigia simu punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kupatana, ili tuweze kuwasiliana, kwa sababu runinga inapokuwa juu mawasiliano yanakuwa yanatatizika. Kwa hivyo tafadhali, wakati ambapo unataka kuchangia, punguza simu ya runinga yako. Tupate simu nyingine kutoka kwa Martin Odera akiwa Homa Bay. Hujambo Martin?
Nzuri sana Subeda, habari ya masiku?
Salama sana, shabiki wetu mkuu sana huyu kutoka Homa Bay. Je, mchango wako ni upi kuhusiana na mada ambayo tunaijadili leo?
Ndio Subeda, salamia daktari huyu msomo yangu, jina yake ni Martin kama mimi, lakini muulize swali moja.
Naam.
Hii mambo ya kutoa mimba, unaona zingine inatoka kwa upande ya chakula, kama vile wamama wa mimba wengi wamependa kukula udongo na hizi mambo ya pombe na drugs. Sasa hizi vitu anaweza kueleza sisi nini juu yao, sio vile ya kutoa mimba ndani ya hospitali kwa madaktari, kwa juu ya chakula ile wakina mama wale wako na mimba wanakula. Sasa anaweza kueleza sisi namna gani juu ya hizo vitu wakina mama wale wako na mimba wanakula.
Naam. Shukran sana. Shukran sana Martin Odera ukiwa Homa Bay. Amekupandisha cheo ama amekuvukisha upande mwingine ukawa daktari, lakini wewe ni mwanasheria.
Si.
Labda tuseme tunapoangalia penal code, tunapoangalia katiba, inatafsiri vipi uavyaji mimba?
Naam. Asante. Na pengine suala hili limekuwa la kutatanisha sana, haswa kwa wale wanaotoa huduma, sababu hata wale ambao wanatoa huduma ya kuavya mimba, Kulingana na sheria huwa wanatatizwa sana na askari, sababu watakuambia ya kwamba penal code inasema hivi. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba katiba ndiyo sheria kuu zaidi katika Jamhuri la Kenya.
Naam.
Sheria yoyote ambayo inaenda kinyume cha mwongozo wa katiba lazima basi itupiliwe mbali kwa ile extent ambayo haikubaliani na katiba. Kipengee cha 26 jinsi tumesoma ya kwamba inakubalia muhudumu wa afya kutoa mimba kama iwapo maisha ya mama, afya ya mama iko hatarini, ama tunasema ile emergency. Na nani huyu mhudumu wa afya ni nani? Kwa sababu kuna sheria ya afya, Health Act, imefafanua ya kwamba yule mhudumu wa afya ambaye amekubaliwa kutoa mimba kisheria ni daktari kwenda juu, ni nurse, ni clinical officer ama ni midwife ambaye amehitimu, ametrainiwa na amehitimu, akuna taaluma ya kutosha ya kufanya nini? Kutoa mimba. Na lazima basi kanuni za afya inahitaji lazima ifanyike katika kituo cha afya ambacho kinafaa. Sababu hiyo ndiyo ulinzi ambayo katiba imetoa. Nataka kujibu yule msikilizaji wetu wa kwanza ambaye uliza, je, ile haki ya maisha ya yule mtoto basi inaonekana inakiukwa. Ni katiba peke yake ndio inaweza kukubalia mtu yoyote ama kitengo chochote cha serikali kukiuka haki ya mtu mwingine. Hiyo ndio maana katiba ya Kenya katika kipengee cha 26 imekubalia wale tu ambao wamehudumu katika utoaji huduma za afya na wamekubaliwa kufanya mtoto, na lazima waikatize tu iwapo maisha ya mama, afya ya mama iko hatarini ama ile tunaita emergency. Kando na hayo, wakifanya hivyo, hiyo ndiyo suluhisho kuhakikisha mama hafi. Wakifanya hivyo, basi ile penal code haifanyi nini, haiwezi ikatumika dhidi yao, sababu ni nguvu ama ni kibali wamepewa na sheria. Jambo ambalo linajitokeza na kipengee cha 26 ni kwamba basi wale wahudumu wanafaa wapewe ile tunasema ni training. Lazima wapewe training ya kutosha, wawe training na wakubalike kufanya kutoa huduma ya kutoa mimba. Pili, huduma ya kutoa mimba ni huduma ya afya kama vile kutibu malaria. Ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba huduma za kutoa mimba ziko katika vituo vyote vya afya vya umma, ili isiwe ni kwamba ni biashara ambayo inaendeshwa na private service providers. Iwe ni huduma ambayo jinsi ukienda clinic unapata antenatal services, unapata tunaita family planning, vile vile kama kwa maoni ya daktari, nurse ama clinical officer, mimba ambayo uko nayo inahatarisha maisha, afya ya mama, basi inafaa huduma hiyo ipatikane kwa vituo vya umma.
Naam, tuko nayo simu nyingine kutoka kwa Norman Kuria akiwa Nakuru. Norman, hujambo?
Habari sana, habari yako Zubeida?
Asante sana kwa kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Mchango wako ni upi kuhusiana na mada hii ya hii leo?
Cha kwanza kujulisha hapa Nakuru tunafurahia sana vile tunawapata.
Naam.
Tunawapata mzuri zaidi na tunafurahia mjadala.
Naam, shukran sana.
Ile kitu ningepongeza sana ni daktari kulingana na vile nasikia anaelezea. Anaelezea na njia mzuri sana ambaye sisi pia tunaweza kuelewa, lakini ningeomba kama madaktari, si hii sheria ya kutoa mimba ingeondolewa na iwekwe kitu, kwa sababu ukiangalia siku hizi sana sana wamama wanatoa mimba sana, na madaktari ambaye pia wako na mahospitali zao za kibinafsi. Imekuwa sasa hiyo ni kama tabia yao, wanatoa kisiri bila serikali kujua. Mchango wangu ni huo Zuberi, na tunafurahia kutazama KTN.
Naam, shukran sana mashabiki wetu mkiwa katika kaunti ya Nakuru, na tunafurahi sana mnapata mafunzo kupitia kipindi hiki. Amezungumza kuhusu kuondolewa kwa sheria hii kwa sababu watu wanaitumia visivyo, na ni swala hilo ambalo nilitaka kuliuliza kwa sababu mara nyingi daktari, Atasema kwamba maisha ya mama yalikuwa hatarini, na umetaja hili swala la biashara. Wengi wao wanatumia sheria kwa manufaa yao wao wenyewe, wanasema walikuwa wakiokoa maisha. Kwa hivyo tunaweza kupima vipi wakati mtu ambapo anazungumza ukweli au anatumia njia hii kujinufaisha mwenyewe? Kwa sababu unapoangalia sheria zipo, lakini visa vya uavyaji mimba, utoaji mimba vinazidi kuongezeka kila kukicha. Tatizo liko wapi?
Asante. Sheria lipo, katiba lipo. Mkitaka ya kwamba kibali cha kutoa mimba kiondolewe humu nchini, basi tuwasema ya kwamba tubadilishe katiba. Jambo la pili ni kwamba ukiona msingi wa katiba ama kibali kinachotolewa na katiba kwa wale wahudumu wa afya kukatiza maisha ama kutoa mimba, inamaanisha ya kwamba tusipowaruhusu wale wahudumu ambao wamehitimu kutoa mimba ile, tunasema ya kwamba tunapitisha hukumu ya kifo kwa yule mama, kwa yule msichana ambayo mimba inahatarisha maisha yake, mimba inahatarisha afya yake, yule mama ama yule msichana ambaye ako katika ile mahututi na maisha yake yaweza okolewa tu kama ile mimba ako nayo imekatizwa. Inamaanisha kwamba sisi wenyewe tunasema ya kwamba tunataka wasichana na wanawake hawa wafe, ilhali wakifanya training na waiweke jambo ambalo linajulikana kwa umma, litachangia kiasi kupunguza zile visa. Lakini mwongozo ambaye itasaidia sana kupunguza vifo kutokana na uavyaji wa mimba kinyume cha sheria ni ile mwongozo ambayo itawawezesha kutekeleza kibali ambacho kimetolewa na katiba kwa wale wahudumu wa afya. Zile guidelines ambazo zitaongoza ni nani anakubaliwa kutoa mimba, atafuata kanuni gani, ni hospitali ama ni taasisi za aina gani, na njia gani serikali inafuatilia kuhakikisha kwamba wale wahudumu wanaoavya mimba wanaifanya kulingana na katiba na sheria za humu nchini.
Na.
Tusipoweka jambo hili wazi, tusipofanya elimu kwa umma, basi tutakuwa na wale ambao tunaita quacks, wale ambao hawajahitimu na wanaifanya kama biashara ilhali hawana taaluma, hakuna yule ambaye anafuatilia zile huduma wanatoa, na hiyo ndio inachangia wasichana na wanawake wengi kufa kule backstreet.
Na. Na. Na.
Tunaita backstreet abortion. Wale wanaoavya mimba kinyume cha sheria na kwa zile hospitali ambazo hazijapewa kibali kufanya hiyo, wale ni wahalifu na wanafaa wachukuliwe hatua.
Na. Shukran sana. Shukran sana. Na tumeangazia miaka 14 kwa yule anayetoa mimba, miaka 7 kwa yule mwanamke ambaye anatoa mimba, na miaka maisha, kifungo cha maisha kwa yule ambaye anazuia yule mtoto kuzaliwa akiwa hai, sio?
Yeah. Naam.
Kwa hivyo sasa watazamaji wamesikia, sheria zipo, muhimu kwetu kuzitekeleza. Tumekuwa naye Martin Onyango ambaye ni mshauri wa kisheria katika Center for Reproductive Rights akituelimisha kuhusu sheria hizi ambazo zimebuniwa kuhusu utoaji mimba humu nchini. Natumai umefaidika, na tuzuie uavyaji mimba wakati ambapo inawezekana. Ali Manzu yuko studioni na taarifa za KTN leo. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Kwaheri.